Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, ni wakati tumekutana kwa zote matokeo kwenye mtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Alikiba, lakini vile vile Abdukiba na Diamond Platnumz. Kama mnakumbuka, Diamond siku anafungua ameita press conference na akasema kwamba show yake itaanza mwezi wa 9, ile Wasafi Festival, ataanza kukinukisha mwezi wa 9, lakini akasema kwamba Abdukiba ni miongoni mwa wasanii ambao wanaweza wakawepo kwenye Wasafi Festival, lakini pia akadai kwamba muda si mrefu huenda inaweza ikawa ni katikati ya Wasafi Festival au ikawa ni kabla ya Wasafi Festival. Abdukiba pamoja na Diamond wanaweza kaachia ngoma yao ambao wametoa. Wakaachia ngoma yao ambao waliingia studio wakafanya kazi. Kwa hiyo manake inaweza katoka muda wowote katikati ya Wasafi Festival au ikawa ni kabla ya Wasafi Festival. Sasa Mwijaku bana imebidi aje amwambie Alikiba kuhusiana na hizi mambo ambazo zinaendelea kwa sasa kwamba Diamond anataka kufanya kazi na mdogo wako. Imebidi aje andike makala ndefu hapo Mwijaku akimuonya Alikiba awe makini sana na Diamond Platnumz yake muita Mwambino. Amekuja kumposti Alikiba na kusema kwamba mwiko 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 mwiko, na kuhakikishia utakapomruhusu Abdukiba kufanya kazi na Mwambino tutakuwa tumeleta kirusi au kimea ndani ya Kings Music Records. Hii ni biashara na biashara inataka ushindani. Kama umeridhia Abdukiba afanye kazi, basi atoke kabisa pale Kings Music Records. Atuache mbakie tu kuwa ndugu, lakini sio tena awe mtu wa Kings Music. Siko tayari kuona tunaharibu biashara kisa tu Mwambino. Kwa upande wangu siungi mkono hoja. Siungi mkono hoja. So ushauri wangu ni huo, atoke Kings Music, mbakie kuwa ndugu tu. Done. Hii ni biashara. Akifanya mchezo tutajikuta wote tunatumika na Mwambino. Nazijua mbinu zake, tumekwisha. Atakuwa ametimiza lengo lake la kututukana mitandaoni na kwenye media yake. Tuwaweke wapi sura, tutaweka wapi sura zetu mfalme? Tutaweka wapi sura zetu mfalme? Kwa hiyo Mwijaku anakuambia kama Abdukiba ataamua kufanya kazi na Mwambino, kama ataamua kufanya kazi na Diamond, basi Kings Music aondolewe mara moja ili tu abaki kuwa ni ndugu wa Alikiba, lakini sio tena mtu au mtu wa Kings Music. Maana Diamond akifaulu tu kumchukua huyu kijana, basi tumekwisha kabisa. Si maneno yangu, ni maneno ya DC wa Instagram, msemaji wa Insta. Wasakamuona hili boga jinga tu, mtu asifanye kazi na mtu kisa wewe chawa, acha ujinga. Wasema huu wingi unaotumia tukimruhusu tutakuwa yani wewe ni kama nani? Wanaume wenzako wanapambana usiku na mchana kusimamia brandi zao, wewe unataka kuja kujichomeka tu. Wewe ni mjinga, acha kujipa umiliki. Una hakika gani? Wanasema kwamba Abdukiba kashatoka Kings Music kitambo tu, wanaficha tu jamani hao. Wasema Mwijaku, umesikia mfalme hajaona wala hajasikia msanii wake ana kolabo, ila hilo haliwezekani pia. Kwa sababu contract ya Wasafi wanasema kwamba tumekwisha mfalme kwa kweli. Diamond ukimruhusu tu afanye kazi na mdogo wako tumekwisha. Wasema wewe piga kelele tu, wanaume wako wakitaka kufanya kazi huwa wanakaa kimya. Acha shobo Mwijaku. Wasema kwani pale Kings Music nani ni nani sasa yuko tayari kuona anafanya kazi lakini hapati maendeleo? Mtu yoyote ambaye anataka maendeleo lazima atajikataa pale Kings Music. Mfalme akasema yuko busy aendi kwenye show, alafu mfalme ana akili sana. Wasema wacha hao ndugu. Wasema kwamba alafu kuna kaukweli fulani hivi ukifikiria kwa kina utaona anasema Mwijaku ni ya kweli. Diamond akishakubali, akishafanya kazi na Abdukiba ndio atakuwa ameingia rasmi kwenye kazi za Alikiba. Mbona wewe unafanya kazi na yeye? Acha ujinga Mwijaku, acha kushawishi watu waamini maneno yako ya kipuuzi yasiokuwa na maana. Wewe unafanya kazi na Mwambino, anakulipa mshahara, halafu wewe unakuja kuwapondea wakina Alikiba, Wanaotaka kufanya kazi na Mwambino. Wasema sasa afanyeje kumwekea mipaka sana mdogo wake sio poa, ya mwache tu apambane, kwa sababu yeye pia ni mtu mzima, anajua ndani na nje, anajua madhara, anajua kwamba yule mtu anayefanya naye kazi ana bifu na kakake, kwa hiyo lazima pia na yeye awe na akili timamu. Anasema kwetu sisi mashabiki wa Yanga hatuna baya, hata akienda kwa Konde Boy safi tu, mbona yeye kaka mtu kasaliti timu yake ya muda mrefu kamia Simba. Sasa tatizo liko wapi? Abdukiba akiimba na Diamond ambaye ni shabiki wa Yanga, wewe tulia tu mzee, mambo yaendelee tu kama kawaida. Tunachotaka ni pesa. Wanasema sasa huko tayari we kama nani? Hebu tuambie cheo chako pale Kings Music, wewe ni nani? Kiba mara zote amesikia akisema live kuwa hataki machawa. Tunakushangaa wewe kucha kutwa unajipendekeza kwa King Kiba. Alikiba ishasema hataki machawa wanaojipendekeza. Wasema huyu ndio mchonganishi wa wasanii. Mbona wewe unafanya kazi na Wasafi na wala hakuna mtu anayekupangia cha kufanya? Wewe unaonaga kama nani pale, unajionaga kama nani pale Kings Music mpaka unamshauri Alikiba akufanye ya kufanya? Hebu acha ujinga. Ye King kubali, wewe chawa unakataa nini kwanza? Chibudenga ni dude moja kubwa hivi ambalo lipo juu likitua chini linakanyaga kanyaga watu wote na kuwasaga. Yaani Abdukiba kufanya kazi na Mondi itakuwa ni kirusi ndani ya Kings Music kivipi? Wewe unafanya kazi na Mondi na unaenda pale Kings Music, mbona haujawa kirusi? Acha ujinga Mwijaku, kuwa na akili. Wasema wewe ndo CEO wa Kings Music, si ndio? Mpaka unapangia watu cha kufanya. Wasema huyo Abdukiba hapo Kings Music ana nyimbo ngapi kama sio kudandia tu? Pili, hiyo lebo yenu ina wasanii wangapi tunawajua? Hakuna kuwepo kwake ni sawa na kutokuwepo. Kwa hiyo Abdukiba akihamia Wasafi atapiga pesa zake tu tena safi mno kuliko hapo ambavyo yupo kwa huyo unemwita ni tajiri. Alikiba, tulia wewe, mambo yaende safi safi, mambo ndo haya tunataka sisi, tulia DC. Bwana, mimi sio mwingiaji sana, weka comment yako hapo chini lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pia 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me. Ciao.